Watazamaji wa Star Extension Media Pro, leo hii tuko na baba yake na dada yetu Deborah Nyembo na tutaenda kumuuliza mawili matatu. Habari ya jioni baba.
Nzuri sana mamangu.
Hivi siku ya leo umeionaje kabisa?
Ninaiona tumebarikiwa sana. Ilikuwa siku ya baraka, siku ya furaha kwa kuweza maana yake kuona kikundi cha waimbaji na tuhudumia na kumuinua Mungu. Ilikuwa ni kitu cha siku ya furaha sana.
Unajisikiaje unapomwona mtoto wako akifanya mambo kama haya makubwa na watu wanakuja wakimsapoti?
Nimesikia ni nashukuru Mungu, ni shukrani kubwa kwa Mungu kwa sababu mimi sina kitu. Ila tu mimi ni kushukuru Mungu aliyonipatia mtoto na watoto wana vijana wanamsupport na watu wanamsupport. Hiyo si kwa nguvu yangu au si kwa nguvu ya Deborah, ni neema ya Mungu, ni Mungu aliyompaka mafuta ndio akafanya manake watu wavutwe kusudi wapate kusukuma ile manake kuinua ile gharama na Deborah apate manake kufika kwa ile hatua anafika leo.
Nao neno la mwisho kwa ajili ya Deborah ama watu ambao wanasapoti Deborah.
Ninawatakia tu Bwana wabariki sana, waendelee na hii moyo wa kuweza kusupport si paka Deborah, kutakuwa wengine Mungu atainua wengine tena. Manake iko mzuri sana manake ku investir mu kingdom, mfalme wa Mungu. Hakuna wengine malaika atashuka mbinguni kuja kuhudumia, ni sisi wanaoitwa kwenye shamba. Manake mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Ndio.
Mavuno imehitaji manake waimbaji, imehitaji wahubiri, imehitaji wachungaji, imehitaji maana yake mitume, imehitaji walimu, kwa sababu ya kuinua kanisa ya Bwana zaidi hapa Oslo na hapa Norway. Nahitajika sana watu wakina binti, wakina vijana, wakina baba, wakina mama kuinua kazi ya Mungu hapa Oslo na Norway. Ni kitu tu na Norway.
Asante sana. Amen. Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen. Asante sana babangu.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Akubariki nawe pia.
Amen.
Asante.
Je, baba unaweza ukatuambia ni kitu gani kabisa ulichojifunza kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nimejifunza mengi. Naomba tu nasema kwamba maisha haifai kujidharau. Unajua kuna mtu wengine wanakuwa na huduma ama vipawa wamepewa, lakini hawaifanyie kazi, wanajidharau, anaona kwamba hawezi ama hastahili. Lakini huyu dada Deborah, nasema kweli Mungu amubariki, kwa maana amejitoa na amejikubali pamoja na Mungu, anasimama kila wakati kwa kufanyia Mungu kazi, na ile yote ni kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Tunaweza sema tu tutazidi kuwa namuombea ili Mungu amuinue zaidi kupitia hapa, abebe injili fasi yote kupitia nyimbo.
Neno la mwisho kwa ajili ya watumishi wako.
Wenzetu watumishi tunaweza sema tu tukaze mwendo, safari ni ndefu, lakini tunakuwa wakati wa jioni ambao dunia imefika mwisho, dunia inaenda inaharibika. Lazima tukushikane mkono, tukaze mwendo ili tumalize safari mzuri ya kwenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana mchungaji.
Asante mama, Mungu akubariki pia.
Barikiwe sana. Asante sana.
Kazi njema.
Umependeza sana mamangu.
Asante kupenda.
Hebu niambie kwanza siku ya leo umeionaje?
Siku ya leo mimi naiona mzuri sana kabisa, mambo ni poa kabisa.
Na ulipopewa mwaliko kitu gani kabisa ambacho ulikuwa ukikingoja?
Nilikuwa nangoja tu nione Christine Shusho, njo tu mwenye nilifurahia sana kabisa nikie nimuone
Ndio. So kwa kila kitu ulikuwa unangoja tu muone Christina Shusho.
Christine Shusho na nisikilize manyimbo juu dada Deborah naye mimi nampendaka sana.
Na kitu gani kabisa ambacho kilichokufurahisha siku ya leo?
Kitu kilinifurahisha siku ya leo ni zile nyimbo, tulikula, tulifurahi, vitu vyote tu vilikuwa vizuri.
Na kuhusiana na dada yetu Deborah, ni ndugu kwako ama ni kama rafiki tu?
Dada Deborah ni ndugu, tena ni rafiki, tena tunashiriki pamoja kimaombi.
Ndio.
Ya, tunashirikiana sana.
Neno gani ambalo unaweza kumwambia dada yetu Deborah ama mtu yule ambaye hakukuja leo?
Mtu mwenye kuja leo ndeza sema alipoteza sana. Na Deborah mimi namwombea tu baraka kwa Mungu. Mungu amfanyikishe, Mungu amtumikishe sana kweli na amwezeshe na Mungu amubariki sana.
Nashukuru sana kwa muda wako mamangu. Asante sana.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Umependeza sana.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Hebu tuambie kwanza kitu gani ambacho umejifunza jioni ya leo?
Siku ya leo ilikuwa ni siku ile unaona sema dada yangu sa artist anaendelea kunenepa basi.
Ndio.
And I know that dada yangu ana paka wa Norvege ni wa dunia mzima. Na ukifika unaangalia gisi watu wanakuya, ilikuwa kintu kya hii kwa concert ya kuonesha sema ana sasa anakuwa ule artist alipasha kuya.
Njoo unaona ukifuata makonseri yake yote akikosa vile namna kunani utezo na kuuza billet online. Unapaswa kwa unauza billet kudo. Mais hii afa unauza billet online. Njoo unaingia kitu kimoja cha kikubwa. Na hii sale hapa kuna kama artist wakubwa wa Norvège wanakuwa wanaimbaka hapa, na yeye sasa anafika mwile nini ile niveau. Nafurahi sana.
Kitu gani kabisa ambacho kilichokufurahisha siku ya leo?
Kinafurahisha na angalia naona wakongole tu wa mingi Norvège. Na wa hapa anapa wakongole wa Afrika wa mingi tunakutana katika kazi ya Mungu pamoja na tunaimba pamoja, tunafurahia pamoja, nasikia furaha sana.
So kuona kwako Wakongolizi ndio kitu ambacho kimekufurahisha zaidi?
Kuona tu bantu wa mingi wanafika katika kupatana njuu ya Mungu inafurahisha sana.
Asante sana. Nashukuru sana kwa muda wako.
Naam.
Ubarikiwe sana.
Asante.